Na kususia kuzungumza nasi, na wanapozungumza nasi hawasiti kueleza masaibu yanayowasibu. Hapo jana usiku katika eneo la Darajani Kibera, familia hii ya Ahmed Musa wanasema waliponea kifo. Mama huyu akimpakata mwanawe bado amejawa na wahaka kufuatia risasi iliyompata mkononi.
Nikasikia risasi ya kwanza ikalia na nguvu, ya pili ndo ikagonga hii ukuta wangu. Ikagonga na nguvu kabisa, ikanipiga mkono, ndo ikanipiga kwa mkono, alafu ikaruka kwa kitanda. Nikashtuka, nikasema wacha nikaona hii labda ni mawe ndo imenigonga. Kwenda kushika nikasikia kitu ni moto, nikatupa chini.
Dakika kidogo mimi niko tu pale, kidogo ikapigwa juu, ikachapa nini juu ya mabati, ile kuchapa juu ya mabati, mtoto unayo unajua ile akastuka na akaruka kwa pandio, na ile ingine ikachapa nini, ikakuja na force ikamchapa, ikatoboa ukuta, ikamwagika juu ya kitanda.
Risasi hii ilipita ukutani mwa chumba cha kulala usiku wa kuamkia jana. Eneo la Kiandaa Kibera, Stephen Odhiambo akituonyesha idhibati ya karatasi za hospitali kufuatia jeraha alizopata, huku mkewe akionekana kujawa na wasiwasi.
Brother yangu wakalalisha brother yangu chini, wakanyaga kichwa, wakapiga everything kwa brother yangu. Wakati sasa MP mmoja akamwambia wachana hawa jamaa, hawa wako kwa kazi yao. Walizidi kupiga. Sasa walikuwa wanipiga hizi magoti. Nilikuwa na block hivi, akipiga hivi na block na hiyo, alikuwa anataka wapige hizi nini yangu. Sina kwa.